Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ba'd. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-aziz: Al-malu wal banuna zinatul hayati dunya wal baqiyatu s-salihatu khairun 'inda rabbika thawaban wa khairun amala. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Suratul Kahfi aya nambari 46 ya kwamba mali na watoto ni mapambo ya maisha ya dunia, lakini vyenye kubaki vizuri ni bora kwako wewe kukupatia thawabu, lakini pia wa khairun amala, na ni mategemeo na ni matarajio mazuri zaidi kwa yale utakayoyafanya yatakayo kuingizia thawabu katika hii dunia na kule unapokwenda. Kwa hiyo aya hii inatuambia kwamba mali na watoto hizi ni asset ambazo ziko hapa duniani, zinaweza zikakuvusha wewe. Mali inaweza ikakuvusha wewe mpaka peponi moja kwa moja. Watoto wanaweza wakakuvusha wewe moja kwa moja mpaka peponi. Lakini pia kinyume chake, mali inaweza ikakudidimiza wewe ukaikosa dunia na akhera. Lakini na watoto pia hali kadhalika. Na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tupate mali yenye manfaa, lakini pia tupate watoto wenye manfaa. Ndugu zangu watazamaji, niweze tu kusema kwamba hakuna uwekezaji mzuri kama ambavyo mtu inatakiwa awekeze kwa ajili ya kesho yake. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur ma qaddamat lighadin, enyi ambao mmeamini muogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kila mmoja atazame nafsi yake imetanguliza nini kwa ajili ya kesho. Kesho yako ni nzuri sana kuliko leo yako, lakini kiuhalisia watu wanaangalia leo zaidi kuliko kesho. Ina maana gani hii? Kesho ni nzuri kuliko leo. Hata uwekezaji tunaowekeza kwa ajili ya mahoteli tunayojenga ni kwa ajili ya kesho, kesho ya duniani. Lakini watoto tunaowasomesha tunasomesha kwa ajili ya kesho ya hapa duniani, maana yake watakuja kutusaidia. Mashamba tunayolima ni kwa ajili ya kesho yetu, kwamba tukivuna tutapata chakula. Sasa kesho iliyotajwa kwenye Qur'ani sio kesho ya hapa duniani, ni kesho baada ya sisi kuondoka katika hii dunia. Kile ulichokiwekeza kwa ajili ya kesho hiyo ni bora ukakitazama zaidi kuliko kesho ya hapa duniani, ukalima mpunga mwezi wa sita uvune ili uwe na stoku kubwa sana ya chakula ndani. Ni kweli ni jambo zuri. Kwa akili hiyo hiyo basi itafute na hiyo kesho ya akhera iweze kuwa na stoku nzuri ya chakula kesho siku ya Kiyama. Tunaona uwekezaji mzuri leo wameachiwa watu wachache. Mambo ya kheri yanafanywa na watu wachache sana, wengine wanahisi kama sio majukumu yao. Mfano, leo watu wanaojenga misikiti, imeachiwa taasisi ndio zijenge misikiti, lakini tuelewe kwamba taasisi ni watu wanachangishana na zile pesa ndizo zinazojenga msikiti. Haimaanishi kwamba wewe unaokuja kuswali wewe kazi yako ni kujengewa tu. Hasha, hata wewe unaweza ukajenga msikiti, ni uwekezaji mzuri. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, man bana lillahi masjidan, yeyote atakayemjengea Allah msikiti, bana Allahu lahu baitan fil janna, Allah atamjengea nyumba peponi. Nani asiyetaka nyumba peponi ahoe? Bila shaka kujenga msikiti sio lazima usimamishe mwenyewe, yumkini ukaleta miswala, ukaleta tofali, ukaleta sementi, ukawekeza, hapo utakuwa umehesabika umejenga msikiti. Lakini sio hilo tu, uwekezaji leo watu wanashindwa kuwekeza vitu vyao taratibu kwa ajili ya kheri. Leo watu wengi wanashindwa kwenda hija. Taasisi nyingi za hija zinashindwa kupeleka watu kwa sababu watu hawako tayari kwenda kuhiji. Watu wako tayari kwenda kufanya siaha. Watu wako tayari kwenda kuangalia mbu anayenyonyesha sehemu fulani, akaspend a lot of money na safari na mambo yote akajiandaa kwa sababu ya kwenda kuangalia viumbe. Naam, ni jambo zuri siaha, lakini je, unapofanya hivyo umewekeza taratibu pesa zako kwa ajili ya kwenda hija? Anasema subhanahu wa ta'ala, waadhin fi nnasi bilhajj Watangazie watu kuhusiana na hija. Hija ni gharama, na gharama zinatakiwa uzitoe wewe. Anza kuweka pesa zako taratibu, mwaka mmoja, miwili, mitatu, umefikia kwenye lengo, unaenda hija. Huu ni uwekezaji utakaokufaa kwa ajili ya kesho yako. Leo watu wanajenga nyumba nyingi, alhamdulillah, ni jambo la kheri, lakini katika nyumba zako 10, 15, nyumba zako 5, je, umeshaitoa nyumba moja kwa ajili ya wakfu, kwamba hii naitoa kwa ajili ya shughuli ya kuendesha mambo ya Kiislamu? Leo vijana wetu wangapi wa madrasa tu, walimu wa madrasa wanakosa posho ya kujikimu kwenye maisha yao. Kumbe kungekuwa kuna uwezekano tu wa nyumba moja ya wakfu, nyumba zako katika nyumba 10, moja tu itoe wakfu, alafu ile wakfu iendelee kupangishwa, ile income inayopatikana italipa walimu wangapi? Huu ni uwekezaji mzuri sana, tusiusahau. Watu wamesahau uwekezaji wa wakfu lillah, kuweka wakfu nyumba zao kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wamesahau watanunua magari leo. Ukienda uwani kwake mtu ana gari kila aina, ana gari zaidi ya 6 7 za kutembelea. Je, umeshanunua gari kwa ajili ya da'wa, ukawekeza kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba hii gari watapanda mashehe kwenda kufanya da'wa vijijini, wakiwemo ndani yao waandishi wa habari kwa ajili ya kuripoti kile kinachofanyika. Hili halifanyiki. Sasa naikumbusha jamii kwa ujumla, huu ni uwekezaji mzuri. Tusiconcentrate tu na kuwekeza katika hii dunia. Kama tulivyosema, dunia si ya kwetu, na ingekuwa dunia inabaki na mtu, Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka leo angekuwa hai na tungeendelea kuwa naye, lakini kwa sababu haimbakishi mtu, hata mtume yuko ardhini, lakini maneno yake, tabia zake, uwekezaji wake, leo sisi tunafaidika nao na tunaendelea kuishi nao. Ndugu zangu wasikilizaji, jamii tunayoishi nayo leo na tamaduni tunazozikopi kutoka sehemu mbalimbali zisitutoe katika misingi ya dini. Uwekezaji katika dini ni jambo la msingi. Watu waangalie pesa zao wanazijengea nini. Tunahitaji madrasa, tunahitaji vyuo, tunahitaji mahospitali, tunahitaji asset kama mashamba makubwa, tunahitaji sehemu kubwa kwa ajili ya kupanda miti na mingineyo, tunahitaji mambo makubwa, lakini vyote vinahitaji pesa, na pesa ndiyo unayo wewe pamoja na mimi. Tuzitumie pesa zetu katika khutwa ambayo hiyo khutwa itatupelekea katika misingi iliyokuwa bora kabisa kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uthman ibn Affan alinunua kisima pale Madina. Kile kisima mpaka leo inaitwa Bi'r Uthman. Mpaka leo baada ya kukinunua watu wanachota maji pale na wanayatumia kwa matumizi mbalimbali, na mpaka leo Uthman yuko kaburini, lakini anapata malipo makubwa. Kwa hiyo ni isihi jamii kwa ujumla, wale waliopewa nafasi katika jamii, waliopewa uwezo, chimbeni visima, chimbeni visima misikitini, mtatoa bomba zingine, watachota wananchi, watahudumiwa wananchi, wewe utapata thawabu na uwekezaji mzuri sana. Nisiseme mengi sana, lakini itosheke kusema almalu walbanuna zinatul hayati dunya, mali na watoto ni mapambo ya dunia. Walbaqiyatu salihat, na yale yenye kubaki mazuri, khairun inda rabbika, ni bora kwa Mola wako kuyafanya yanayebaki, thawaban, na yenye thawabu nyingi sana, wa khairun amala, na ni matarajio yaliyokuwa mazuri kabisa kwa huko tunapokwenda. Hadha wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman kathira, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.